Kidogo naona mtendaji na watu wake. Kanipiga kofi pa!
Nani?
Mtendaji kanifinya kwanza, sio kanipiga kofi. Huko chini ya ulinzi nikamwambia nimefanyaje? Kanipiga fimbo la hapa la mkononi ndio hapa, si unaona bado alama imevimba. Kidogo kapiga hivi la fimboni hapa. Hapa hivi. Kidogo akapiga hapa. Lingine liko hapa hivi kwenye mbavu. Mguu kapasuka. Sasa mimi nikawa nimeanguka nikapoteza fahamu. Hata kuamka siwezi. Najisaidia hapa pa. Nabebwa au naondoka na hii viti hivi mpaka chooni. Nifika natambaa saa nyingine hivyo hivyo.
Leo na ripoti kutoka kijiji cha Mapea B, kata ya Magugu, wilaya ya Babati, mkoa wa Manyara. Disemba 31 kuna tukio ambalo lilitokea hapa. Mama mmoja aitwaye Maria Samueli, mkazi wa hapa Mapea, usiku wa kuamkia Januari mosi mwaka 2023, anadai kwamba alishambuliwa na mtendaji wa kijiji akiwa ameambatana na jeshi la akiba ama askari mgambo. Walifika nyumbani kwake mishale ya saa 3 za usiku na kumweka chini ya ulinzi bila kumwambia sababu ni nini, lakini ndipo wakaanza kumshambulia mama huyu. Mama huyu anasema baada ya kushambuliwa mguu wake wa kulia ulipasuka na akashauriwa kwenda hospitali, lakini kwa sababu za kimaisha hakuweza kwenda hospitali. Hali yake ni mbaya, anahitaji msaada. Anasema kwamba ameumizwa sehemu mbalimbali za mwili wake, ikiwemo pia kwenye mbavu, lakini pia mguuni kama ambavyo utakwenda kuona. Anasema kwamba shughuli zake nyingine hawezi kufanya, amekuwa ni wa kitandani, huduma zote anapata akiwa hapa, hana msaada wowote. Anaomba Watanzania pamoja na serikali kuweza kumsaidia. Ripoti ya AYO TV na Millard Ayo kutoka Manyara, naitwa Charles.
Ilikuwa saa 3:59 tarehe 31. Sasa mimi nikawa naenda kwa jirani, jirani aliniomba flash. Kidogo naona mtendaji na watu wake. Nikafikiri dogo niambia ikifika saa 6 mwaka mpya ufunge redio. Hapana. Basi kumbe ilikuwa hapana. Mimi nikawa nimekuja. Nawafuata nyuma, nawafuata nyuma. Sasa nikasema ngoja nifunge redio. Akaniambia, kanipiga kofi pa!
Nani?
Mtendaji kanifinya kwanza, sio kanipiga kofi. Huko chini ya ulinzi nikamwambia nimefanyaje?
Mtendaji eh?
Mtendaji kaambia huko chini ya ulinzi, kaambia siwezi kukaa chini ya ulinzi, niambie kosa langu. Akaniambia nakwambia huko chini ya ulinzi. Karudia tena, kawa na fimbo lake likubwa. Kanipiga fimbo la hapa la mkononi ndio hapa, si unaona bado alama imevimba. Kidogo kapiga hivi la fimboni hapa. Hapa hivi. Kidogo akapiga hapa. Lingine liko hapa hivi kwenye mbavu. Ni kubwa kweli. Sasa nikawa nimedaka ile fimbo hivi nijiokoe sababu mkono wangu hauna nguvu. Akavuta ndio sasa kunipiga hili la hapa hivi. Mpaka mguu kapasuka. Sasa mimi nikawa nimeanguka nikapoteza fahamu.
Wakati mtendaji amekuja alikuwa anasemaje? Sababu za kukupiga au kukushambulia ilikuwa ni nini?
Alikuwa yuko kwenye patrol, ananiambia niko kwenye patrol.
Na ulikuwa na makosa gani pengine?
Nilikuwa sina. Mtendaji na wa mgambo wako wanne. Lakini mgambo hajanipiga, alinipiga mtendaji.
Mtendaji ndio alikupiga mwenyewe.
Mwenyewe peke yake.
Alitumia nini kukupiga?
Rungu.
Alitumia rungu.
Alikuwa anakupiga na marungu.
Na lile fimbo lipo kwa sababu alinyang'anywa.
Na wakati mtendaji anakushambulia hapa alikushambulia maeneo hapa hapa nyumbani kwako.
Hapa nyumbani.
Na pengine kulikuwa kuna watu wengine ukiachana na hao mgambo ambao alikuwa ameambatana nao mtendaji.
Walikuwepo.
Watu walikuwa wanasemaje sasa baada ya kuona mtendaji kiongozi anakushambulia?
Akaambia sasa, alisema kwamba mtendaji bwana unampiga huyu mama amefanya nini? Sasa hiyo mimi nimeshazimika. Ndio akaambiwa, mdogo wangu akamwambia basi huu utakuwa ni mzigo wako. Utakuwa umpeleke hospitali. Umeshaniulia dadangu. Kuja maskari kuja kufunua kuta damu mkono mguu unapasuka damu zinaenda hivi. Ambaye mpeleke hospitali, yeye akapelekwa ndani.
Okay. Kwa hiyo baada ya tukio kutokea, watu walivyotoa taarifa polisi, polisi walifika hapa nyumbani.
Walifika.
Na walipofika hapa walimkuta mtendaji bado yupo ama alikwisha kuondoka
Alifungiwa huku ndani kwa sababu wananchi walikuwa ni wengi wanataka kumuua. Sasa mimi nikaambiwa niende wapi? Niende Dareda nikachekiwe mguu. Sina hela hospitali.
hospitali?
Sina hela mpaka sasa hivi sijaenda kwenda kuchekiwa mguu, nikafungwa kienyeji. Hata kuamka siwezi. Najisaidia papa, nabebwa au naondoka na hii viti hivi mpaka chooni. Nifika natambaa saa nyingine hivyo hivyo. Mume wangu alienda pale kituoni, wakaongea. Baadaye ushemeji yangu akaja, wakasema wameongea, atakusaidia kukutunza. Sasa nikamuuliza, kwa nini asije kuniangalia aone kitu alichokifanya? Akasema eti hawezi kukuja. Akapewa shilingi 50,000.
Nani akapewa shilingi 50,000?
Shemeji yangu aendelee matibabu eti kunihudumia, baadaye tutakuja kuongea.
Kwa ajili ya nini? Na mtendaji labda baada ya kufanya mawasiliano au alisema sababu gani ilimpelekea akafanya tukio kama hili ya kuzungumza chochote?
Mimi kwa sababu mimi binafsi yangu sijamuona tangia alivyonipiga mpaka sasa hivi sijamuona.
Ila mliwahi kuwasiliana kwa simu pia?
Mimi kwenye simu sijai kuongea naye. Anaongea tu na huyu shemeji yangu basi. Yeye anasema tu nilikosea, nililetwa na mtu huyo mwanamgambo wa kike. Basi ndio hivyo nimekosea, lakini Mtendaji yeye anamwambia shemeji yangu, shemeji yangu anakuja kuniambia mimi.
Anayesema hivyo mtendaji.
Nikamwambia mimi namtaka aje, yeye aje angalie alivyonifanya.
Majina naitwa Karoli Crispin Swai, mkazi wa kitongoji cha Mapea B. Mimi ni mume wa yule mama aliyeumizwa, aliyeshambuliwa na afisa mtendaji wa kijiji cha Mapea. Namkumbuka mnamo tarehe 31 siku ya Jumamosi, mkesha kuamkia mwaka mpya wa kuamkia 2023, nimekaa hapa nyumbani pembeni kidogo, nikaona mgomba amekuja na mama amefika. Mama akaanza kuambiwa kaa chini, mara kapigwa kofi saa 3:50 ya usiku.
Sasa hiyo ni saa ngapi?
Mama kapigwa kofi, mara kashambuliwa na mafimbo kwa wingi, mara mama kadondoka chini, na wakati mimi nimethibitiwa na mgambo hapo pembeni yake. Mwisho mgambo akaninyanyua wakanisogeza pembeni, nilikuwa na mwenzangu aitwaye James Chami, tukakaa pale pembeni. Sasa alikuwepo mama mmoja aitwaye Anna Mweusi, akawa anamwambia mbona mnampiga huyu mama kwa kosa gani? Baadaye katokea shemeji yangu ambaye ni mdogo na mke wa kwangu aliyeumizwa. Anambia mtendaji, mbona mmemuumiza sister wangu ni kwa kosa gani? Baadaye mtendaji kaanza kukanusha, wewe sijampiga, sijampiga. Baadaye wananchi wakawa wengi. Baadaye mtendaji amekaa pembeni anapiga piga simu, sio anaongea na kiongozi gani. Baadaye wananchi wakawa na hasira, mtendaji kachukuliwa akafungiwa hapa ndani kwetu. Baadaye ndo
Wananchi walitaka kumshambulia.
wananchi wataka kumshambulia mtendaji. Akaingizwa ndani kwetu akakaa hapo. Baadaye ndo askari wakaja na kumpeleka polisi usiku huo. Kufika polisi, mimi nilikuwa na usafiri wa bajaji na mgonjwa na shemeji yangu. Ndio sisi tukaambia tupite hospitalini tukutana na Pefri huko huko. Tukifika hospitalini, wanadaktari kumwangalia mgonjwa kwa mkuta mguu wa kulia umevunjika. Bado mpaka sasa hatujapata hela kumpeleka hospitali.
Mlienda polisi kuchukua PF3?
Polisi mimi nilibaki na mgonjwa hospitalini. Sasa huyo mama mmoja aitwa Anna Mosi ndo aliyefuatilia mambo ya Pefri nani kituo cha polisi Magugu. Ndio baadaye kaja na Pefri, ndio ikapandishwa kuandikwa kwamba tumpeleke mgonjwa hospitalini Dareda. Mpaka leo bado hatujapata hela kumpeleka hospitalini Dareda, tunaendelea kumuuguza tu nyumbani. Tumechukua huduma ya kwanza kumfunga kienyeji kwanza. Ndio mpaka sasa tuko nyumbani bado hatujapata hela. Na mpaka sasa hivi mtendaji aliyemuumiza hajawahi kufika hapa nyumbani.
Vipi hali ya mgonjwa unaionaje wewe?
Hali ya mgonjwa ni bado mbaya kabisa, hapo hapo hatoki. Anakujisaidia ni hapo hapo alipo.
Na nani ambaye anamwangalia mgonjwa kwa sasa?
Kwa sasa ni mimi ndo nakaa hapa nyumbani kumwangalia. Shughuli zetu za shambani zote zimebaki, hamna mtu wa kuziangalia wala hata hela ya kutumia huko shambani tena hamna. Na wakati ile wa vurugu ile ilikuwa ndani ilichukuliwa pasipo sisi kujua kwa sababu watu walikuwa ni wengi.
Kwa hiyo hata wakati mtendaji anafanya tukio, vurugu ilitokea na pesa nyingine zikawa zimeibiwa humu ndani.
Zikaibiwa huko ndani.
Okay.
Ndio.
Unaiambiaje sasa serikali na viongozi ama mamlaka husika? Wewe kama mume una neno gani?
Mimi kama mume wa huyu mama aliyeumia, mimi naomba tu serikali tusaidie kwa jambo kama hili, kwa sababu naona viongozi wengine wanaonea tu watu vijijini kwa kujua sio hawana mahali pa kulalamika.
Nimesafiri, siko mbali, na ndio maana ukaona hapo ofisi imefungwa. Kuna mtu anakaimu ofisi, mwalimu mkuu.
Nataka tuzungumze.
Hata hapa tunaweza tukaongea.
Mtendaji, kuna tuhuma kwamba umemshambulia mwananchi na kumjeruhi maeneo mbalimbali ya mwili wake. Hili lipoje mtendaji?
Ni kwamba hivi siku ya mkesha wa mwaka mpya tulikuwa tuna patrol kamati ya ulinzi ya kijiji cha Mapea tukiwa na migambo. Unajua kwenye mwaka mpya kuna matukio mengi. Kwa hiyo katika patrol yetu tukafika mahali, tukafika kwa huyo mama anaitwa mama nani, mama kwa jina fupi anaitwa Mama Michael Maria Samuel. Yule mama anajihusisha na uuzaji wa ng'ombe. Kwa hiyo tulipofika pale, sio kwamba tulikuwa tumeenda maalum kwa ajili yake, tulikuwa tuna patrol. Tulipoona kuna watu wamekusanyika kusanyika pale, si lazima tuende kwa sababu tuko kwenye patrol. Kwa hiyo sasa tulipofika, na yeye mwenyewe alipotuona kwamba tumeingia pale, alikuja kutaka kunivaa. Mimi nikamkwepa, kumkwepa, na yeye mwenyewe alishakuwa amelewa.
Akajikwaa akaanguka chini. Ndio issue iko hivyo.
Kwa hiyo mtendaji haukumpiga mwananchi huyo?
Sijampiga.
Yeye anadai umempiga.
Hayo ni maneno ambayo yanazungumzwa, lakini kwa sababu ni tukio ambalo linahusisha na mimi, si lolote litazungumzwa tu. Yeye amedai na amedai tangia siku hiyo, lakini mimi ninachokueleza ndio kipo hivyo. Alijikwaa akaanguka chini, hajapigwa na mtu yoyote. Yeah.
Lakini mtendaji, ulipata nafasi ya kumtembelea mwananchi huyo na kumjulia hali?
Kwa hali halisi ilivyokuwa pale na ilivyo mpaka sasa hivi siwezi nikamtembelea mimi kama mimi, lakini kuna viongozi ambao wanaenda pale, wenye vitu wa vitongoji